Tana River wamenufaika kutokana na mafunzo kuhusu ufugaji bora kwa hisani ya shirika moja lisilo la serikali. Mafunzo hayo yalilenga kuwapatia mafunzo na ujuzi wa kujenga mazizi ya kisasa. Wafugaji hao wamekuwa wakitegemea mazizi ya kitamaduni ambayo yaliwafanya mifugo wao kuwa katika hatari ya kushambuliwa na wanyamapori kama vile fisi. Taarifa hii na nyinginezo ni katika mseto wa magatuzi.
Hivi ndivyo vibanda ambavyo wafugaji wa kaunti ya Tana River wamekuwa wakitegemea kwa muda mrefu. Vibanda hivyo vilivyojengwa kwa matawi ya miti havijafua dafu kuwakinga mifugo kutokana na uvamizi wa wanyamapori wakiwemo fisi.
Wakati wa usiku watu wakishalala ndio anakuja. Ukisikia mlio wa mbwa akishatoka tayari, saa ingine ameshavunja kizizi akachukua akaziharibu zile zingine, anachukua na jeraha hapa, anachukua anaenda nacho. Hii ndio shida kubwa zaidi alikuwa tuko nacho.
Kwingineko, chama cha uhifadhi wanyamapori katika kaunti ya Taita Taveta kimezindua operesheni ya siku 5 ya kuwafurusha wafugaji wanaochunga mifugo kwenye hifadhi za wanyamapori. Chama hicho kimesema maelfu ya ng'ombe wamekuwa wakivamia hifadhi za wanyamapori kinyume cha sheria.
Mashamba yetu haya yana mpangilio, na endapo mtu yote anataka kuja kuchunga kwa shamba letu ama mashamba yetu, lazima kuwe na mkataba ambao pia lazima upitishwe na bodi. Lakini katika hii hali ya Bushumbu Ranch, watu walikuja wakaingia wakaanza kuchunga, and by the end of the day wamefanya a lot of degradation.
Katika kaunti ya Kiambu, serikali imeanzisha miradi ya kupanua na kukarabati barabara mbalimbali kwa lengo la kukomesha msongamano wa magari mjini Kiambu. Mojawapo ya barabara hizo ni ile ya urefu wa kilomita 1.7 kutoka Red Nova kupitia Indian Bazaar hadi Posta. Barabara hiyo itaunganisha kituo cha mabasi, makao makuu ya serikali ya kaunti na barabara ya kuelekea Ndumberi kutoka ile ya Kiambu.
Now we can see many roads have been done. Particularly, we've done about close to all the 6 municipalities. We've done about 100 kilometers of bitumen in all the 6 municipalities, and almost more than 1,000 street lights. And this actually have impacted in terms of the general look and actually also in terms of security. Now we can talk of having a 24 hours economy in Kiambu.
As we all know that Kiambu town has been a one street town. So this road, the Posta Indian Bazaar Road, we are hoping to be able to open up more areas for investment and also for residential development.
Nayo serikali ya kaunti ya Busia imeitaka serikali ya kitaifa kutenga pesa zaidi za kufadhili vituo vya afya katika kaunti za mipakani. Afisa mkuu wa afya katika kaunti hiyo, Daktari Jonathan Ino, amesema serikali ya kitaifa inafaa kupatia kipaumbele kaunti ya Busia kwa kuitengea pesa zaidi ili kufanikisha juhudi za kushughulikia wagonjwa wanaofika humo kutafuta huduma za matibabu.
Talk, we can request the national government to put some consideration in border counties. We are not only talking of Busia, but we are talking border counties like in Busia here, Migori, the likes of Mandera and all that, because some of these borders are porous.
Mwishowe, kaunti ya Samburu kwa ushirikiano na serikali ya kitaifa imezindua kampeni kabambe ya kuhifadhi mazingira katika eneo hilo. Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Samburu ya Kati, John Otieno, amesema serikali ya kaunti imegundua kwamba usimamizi wa shughuli ya uondoaji taka ndiyo tisho kubwa zaidi kwa juhudi za kuhifadhi mazingira katika kaunti hiyo.
Seen a number of streams flowing which were not flowing before, and therefore there's already a number of efforts that is ongoing. At the county level, we have a number of initiatives. I'm sure you've seen a number of gabions being constructed here and there to try to break the speed of water and to reduce soil erosion, which is a further measure of protecting our ecosystem.